Mimi naitwa Claudia Joseph Mchau.
Ndio.
Nilipofika hapa kanisani, kweli nilikuwa na amani ya kutosha sana. Ila nikamwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie, uniinulie kazi zangu na watoto wangu. Nimerudi kanisani, nimefika nyumbani nikakuta kuna mwalimu mmoja ameniletea oda ya kutengeneza vitambaa. Akaniambia, mama mzungu, nataka vitambaa vya harusi ya mtoto wangu, unishone vizuri. Nikamwambia, kwani seti yako ni ya shilingi ngapi? Akaniambia seti 2. Nikamwambia basi nipe 100,000. Akanihesabia 100,000. Nikaenda mjini kesho yake, nikaenda kununua material. Ndani ya siku 2 mtoto wangu wa kwanza anakaa Dar es Salaam, akanipigia simu akaniambia, mama, usiwaze sana mambo ya ajira. Mimi sasa hivi mwenye duka ananiamini na ananipa mzigo, naenda kuuza, jioni napeleka mahesabu. Jioni hiyo hiyo mtoto wangu wa pili yuko Arusha, naye alikuwa anasubiri ajira. Akaniambia, mama, kwa sasa hivi mimi ni fundi wa kujenga, sitegemei tena ajira, sasa hivi mimi ni fundi. Kweli namshukuru Mungu sana.
Ongeza makofi kwa Yesu. Kwa hiyo kukanyaga tu hapa mambo yanafunguka. Amen. Hata kama hana mtaji anapewa mtaji. Amen.
Kweli nimemuona Mungu wa kweli kwenye hii mazi.
Amen. Mungu akubariki sana mwanangu, na Mungu autunze muujiza wako.